Ebeneza RTV, usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment.
Na hiki ni kipindi cha Jipatie Maarifa, na hili ni somo zuri kabisa ambalo tulianza kwa kujifunza ndoto. Mungu anasema nawe kupitia ndoto. Kwenye kipindi kilichopita nimeelezea jambo kabisa la kwanza unatakiwa kulifanya, tubu kwa lolote linaloweza kuwa limefungua mlango wa mashambulio. Zaburi sura ya 139 mstari wa 23 mpaka 24, unaweza ukapata kusoma na ukajifunza zaidi. Jambo la pili, omba damu ya Yesu ikusafishe na ilinde kila neno la maisha yako, maana tuna hakika damu ya Yesu ndio inanena mema, inafuta yale ya kale na kunena mapya. Jambo la tatu, tangaza urejesho wa kila baraka iliyoibiwa au kupotea. Tamka maneno, kwa sababu kuna nguvu katika kutamka. Nena, batilisha maneno ya adui na weka maneno yenye nguvu ya Mungu.
Kumbuka kuna siri kubwa katika maombi. Kuna nguvu kubwa katika maombi. Upo uweza mkuu katika maombi. Uweza unaweza kusababisha jambo lililoibiwa likarejea, jambo lililopotea ukalipata. Kataa kila kilichoibiwa na adui, amuru kirudishwe. Omba kwa juhudi na Mungu atakutendea, maana Mungu wetu yeye anajibu maombi, na kila mwombaye atapokea. Ina maana usipoomba hauwezi kupokea. Mwite Mungu na Mungu atakuitika. Muombe na yeye atakupa. Bisha naye atakufungulia. Ombea maisha yako, ombea familia yako, ombea nchi yako.